Kuna baadhi ya watu nakuwa hawapati usingizi kabisa. Manake tukizungumzia wapati usingizi, anakuwa anaingia ndani anagarauka na kipindi hichi cha joto mpaka saa 8 saa 9 inawezekana kwamba hapati usingizi, lakini hii inawezekana kwa watu wazima, lakini pia hata kwa watoto. Unaweza kukuta mtoto anasumbua mpaka anafika usiku kabisa, yani mpaka anafika asubuhi ama saa 9 anakuwa hapati usingizi, na kwa watu wazima na kadhalika hivyo hivyo. Sasa kumbe kuna njia ya tiba ya kuweza kuondoa hiyo shida. Sasa hizi shida za kukosa usingizi ziko zina sababu nyingi. Inawezekana kwa sababu ya kuchoka, lakini pia inawezekana kwa sababu ya mazingira ulionayo, lakini pia inawezekana una shida. Sasa tunataka tukupatie huduma ambayo inawezekana kwako ikawa ni msaada. Na dhamira kubwa sisi kukukumbusha wewe ili mradi kwamba kuondokana na kadhia ambayo inakusumbua mara kwa mara. Sasa swala la kukosa usingizi, maana yake tunazungumzia huyu mtu ni mgonjwa, kwa sababu kawaida mtu mzima anatakiwa apate usingizi zaidi ya masaa 5 mpaka masaa 8. Maana yake kama unalala masaa 2, unalala masaa 3 ama unalala lisali moja, maana yake utendaji wako wa kazi utakuwa uko chini, na isitoshe pia hata namna ya mwili wako hautakuwa sawa. Na ndio maana watu wengi inawezekana wakawa wanapatwa na changamoto, wanaumwa, mwili unakuwa ukai vizuri, kila kitu kiko sawa, kumbe kwa sababu tu hapati usingizi. Sasa ili uweze kuondokana na hii changamoto, ziko njia nyingi unaweza kuzifanya, lakini leo tutakukumbusha njia moja ambayo inawezekana ikawa na msaada sana, inaweza kuwa na msaada sana kwako. Hebu chukua maziwa freshi, weka asali vijiko 3 kwenye hayo maziwa. Ijapokuwa ukiweka asali vijiko 3 kwenye ujazo wa kikombe cha chai, sukari itakuwa iko juu sana, kwa sababu maziwa huwa haihitaji sana sukari. Lakini weka hivyo hivyo vijiko 3 vikubwa kwenye hayo maziwa, alafu kunywa muda ule kwenda kulala. Na ikipendeza usitumie maziwa uliyochemsha, weka maziwa mabichi alafu kunywa muda wa kwenda kulala. Hautochukua muda mrefu, utapata usingizi. Hii ni njia nzuri sana kwa upande wa matumizi ya mimea yetu ama vinywaji vyetu vinavyotokana na asili, vinavyotokana na wanyama, vinavyotokana na mimea ya asili. Kwa hiyo nikizungumzia mimea, maana yake kuna asali. Asali imetokana na maua, imetokana na vitu vingine, lakini zalisho kubwa inatoka kwa nyuki, na maziwa ni zalisho kubwa inatoka kwa mnyama ng'ombe, lakini wanatumia mboga majani sana, ambaye protein, vitu vingi vinapatikana kutokana na huko. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Hebu tumia uone maajabu. Sasa kama una changamoto zaidi.